Mimi ni Paulo Bendera, askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Ndugu zangu, tarehe 22 mwezi huu wa pili 2025 tutakuwa na maombi ya kuliombea taifa letu, lakini pia kumwombea rais, lakini pia kuwaombea Watanzania wote, ili tuendelee kuwa na mshikamano katika kipindi hiki kizuri cha kuelekea uchaguzi wetu, kuwapata madiwani na wabunge. Wanahitaji maombi na si vinginevyo.
Tutakuwa na maombi tarehe 22 mwezi wa pili viwanja vya Taifa, na mgeni rasmi atakuwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tunampenda sana, tungelipenda endelee.
Naitwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, kiongozi wa huduma ya Fresh Spring Fellowship almaarufu kama Ngome ya Yesu Kristo. Mimi nami nitakuwepo siku hiyo ya tarehe 22 mwezi huu wa pili katika siku hii maalumu ya kumwombea Mheshimiwa Rais pamoja na kuliombea taifa letu, na ningependa kuwakaribisha watu wote wa dini zote tuungane kwa pamoja, wachungaji kwa maaskofu, manabii kwa mitume, ili tuweze kuliombea taifa letu kwa pamoja na pia kuwaombea viongozi wetu kwa ajili ya ustawi wa taifa letu.
Naomba ni wasalimu wa Tanzania wote katika jina la Yesu Kristo, pamoja na maskofu, mitume na manabii walioko hapa. Naitwa Bishop Helen Tusime, kiongozi wa makanisa ya Divine Hope International Church. Kwa niaba ya neema ambayo Mungu ametupatia, tupo hapa kwa ajili ya kumpongeza mama kwa Mungu kumwamini katika nafasi ambayo ameitumikia na atakayoitumikia, kwa sababu tunachojua kwamba uongozi unatoka kwa Mungu.
Mimi naitwa Mtume Dr. Vernon Fernandes na ni mzee katika huduma na naelewa kitu ambacho tunapigana. Sisi hatupigani juu ya mwanadamu, na sisi kama watumishi wa Mungu tumeamua kufanya maombi kwa ajili ya nchi yetu. Na ukisema nchi yetu, unaanza kwanza na kiongozi wa nchi ambayo ni mama yetu Samia Hassan.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Minister Moki na ni mwangalizi wa kanisa la Heart of Worship Ministry. Nataka nichukue nafasi hii kukukaribisha kwa ajili ya kuomba, lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya ngwe ambayo mama alipokea na amefanya vitu vizuri sana. Tuna vitu viwili ambavyo tunapaswa kuvifanya tukiwa tunamaliza msimu na tukiwa tunaanza msimu. Cha kwanza tunapaswa kuomba bila kukoma. Cha pili tunapaswa kumwambia Mungu asante kwa ajili ya namna ambavyo ametutunza.
Majina yangu naitwa Deogratias Abeli Rukanda, ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya International Reconciliation Church of Tanzania. Na tunaposimama kwa pamoja na kuomba, ndipo Mungu anaposhuka na kufanya jambo kubwa kwenye nchi yetu.
Reconnect.